Kuliumba, anapoanza kuumba mbingu na nchi, kwamba ilikuwa utupu tena ilikuwa ukiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini mbali na kuwa utupu na ukiwa, Mungu alianza kutamka neno. Mwambie jirani yako, Mungu alianza kutamka neno. Kwa hiyo kama huna neno huwezi kuumba chochote. Mwambie jirani yako, kama huna neno huwezi kuumba chochote.
Yes. Yes, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi, nikaandika maombi sio kumwambia Mungu kwa habari ya unachokihitaji. Maombi ni kumkumbusha Mungu kwa habari ya alichokiahidi juu ya maisha yako. Hello. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi sio kwenda mbele za Mungu na kuanza kumwambia Mungu, unajua mimi nina tabu, mimi ninaumwa, mimi ni mgonjwa, mimi sijala, watoto wangu hawana ada, mume wangu ananisumbua. Mungu unajua, Mungu unajua. Nasema hivi, Mungu alijua, Mungu anajua, Mungu anajua, Mungu atajua. Lakini Mungu anachotaka uende mbele zake umwambie kwa habari ya kile alichokiandika kwa habari ya maisha yako. Anataka uende mbele zake ukamkumbushe kwa habari ya kile alichokiandika juu ya hitaji lako. Tunaelewana mpaka hapo? Hallelujah. Start with nothing, finishing with everything. Leo kuna mtu anaenda kuondoka na kila kitu. Ningekuwa mimi ningesimama basi ningepiga makofi. Nasema leo kuna mtu anaenda kuondoka na chochote na kila kitu anaenda kuondoka navyo. Bwana asifiwe. Nasema ukipata maarifa ya kutoka wewe umetoka. Sio lazima mtu akuletee fedha, anakuletea maarifa namna ya kutoka. Hallelujah. Hallelujah. Ukui kwa sababu unalijua neno, unakuwa kwa sababu unaliishi neno. Kuna tofauti ya kulijua neno na kuliishi neno. Kuna tofauti ya kukariri neno na kulijua neno. Watu wengi even me tunalikariri neno lakini hatuliishi neno. Hello. Hapo ndipo shetani alipotupigia chenga. Watu wengi tunajua neno la Bwana linasema, oh, imeandikwa kwamba hautakufa bali utaishi. Ni kweli limekaririwa, analo moyoni mwake kichwani, kichwani nafikiri, kwa sababu ningekaa moyoni angeliamini. Analo kichwani kwenye fahamu, sitakufa bali utaishi, lakini bado huyo mtu ana hofu na mauti. Imeandikwa hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Nasema lakini mtu akisikia bunduki amepita zake juu ya watu usiku, anasema kwa jina la Yesu napiga, nafunja. Unavunja nini wakati alikuwa anapita tu nzima? Ni kwa sababu hatujajua mamlaka ya neno la Mungu, hatujajua kuliishi neno, hatujajua kulimiliki neno, na hatujajua neno ni nini. Start with nothing, finishing with everything. Leo lazima utoke na vitu. Ningekuwa mimi ningerukaruka, ningesimama, ningeshangilia, ningesema naikamata na hiyo lazima niondoke nayo. Haleluya! Maombi yako hayawezi kuwa zaidi ya maisha yako ya neno. Maombi unayoomba haiwezi kuwa zaidi ya maisha yako ya neno. Kwa hiyo tutajua vile ambavyo unaomba, tukikuona vile unaomba tutajua huyu ni mtu wa neno, na si wa kukariri, bali ni kwa kuliishi. Nimesema kuna tofauti ya kukariri neno na kuliishi neno. Na watu wengi kuliishi neno hawataki, wanataka kukariri. Yaani wanataka vile unaenda mahindi anauza mahindi yameiva, moto mkali, mahindi anaruka, tayari limeiva, anaenda anakula. No. Mwindi unatakiwa uive kwa moto wa taratibu, moto wa chini. Ili linaiva kutoka kwenye kini mpaka juu ya ganda. Kwa hiyo likitoka pale ili ukilianza kulila, basi unakula tu mpaka ndani limeiva. Lakini angalia moto uliochoma, mahindi yaliyochomwa na mioto miwili tofauti. Mahindi yamechomwa na moto wa ule unawaka, ukiweka tu mwindi unasikia.
Alafu angalia ule moto wa taratibu. Ukija kula ni tofauti. Alafu baadaye unaweka na kachumvi na kandimu pale juu. Hello. Hello. Kwa hiyo maisha yako ya maombi yatakuonyesha ama yatakuambia kwamba maisha yako ya neno yako vipi. Kwa sababu huwezi kutofautisha. Unaanza kuumba, unaanza bila kuwa na chochote ili ukapate kumaliza na kila kitu pasipokuwa na neno. Hello. Ukitaka kuwa mjanja, ukitaka kuwa, mimi nawaambiaga wadada wazuri warembo barabarani, ni kweli wewe ni mzuri mrembo, mguu wa bia, una shepu kama alivyosema mtumishi asubuhi namba 8, ni sawa, una kila kitu Mungu amekujalia, lakini wewe pasipokuwa na Yesu, maana Yesu ni neno. Ukitenganisha Yesu na neno, wewe ni maiti anayotembea. Mimi nitakuogopa kwa sababu una neno. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi yako hayaleti nguvu, maombi yanaachilia nguvu, ila neno ndio linaleta nguvu. Maombi yako hayaleti nguvu, maombi yanaachilia nguvu, ila neno la Mungu ulilolisoma ndani yako ukiliachilia katika maombi ndio inaleta nguvu. Maana ufalme wa Mungu haupo katika neno, bali katika nguvu. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji hadi leo Yesu akasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye na wenye na wenye. Anza bila chochote, maliza na kila kitu leo. Ukiamini hilo leo unatoka na furushi. Yaani hapa ngoja nikupe siri, malaika wako wamepaki hapa, wamepaki. Kuna mafurushi, kuna package ziko hapa. Sijui kama unanielewa. Yaani nasema mwambie Bwana akufungue macho. Kuna package iko hapa. Yule anayeamini kilo moja iko, anayeamini mbili ziko, anayeamini tatu ziko, anayeamini 5, 50, 100 mpaka na kuendelea. Ziko hapa package zako siku ya leo. Ukiamini, ukichukua, imekuwa ya kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hatukui kwenye wokovu kwa sababu tumeokoka miaka 10 iliyopita, kwa sababu tumeokoka miaka 20 iliyopita, kwa sababu tumeokoka miaka, utasikia mwingine we, mimi wa siku nyingi wa kitambo kwenye wokovu, lakini ukisikia anavyoongea unajua hapa hamna kitu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakuwa ndani yetu kwa sababu tunalijua neno na kuliishi neno. Nani Ayubu akasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani na watu wote, ndipo mema. Kwa hiyo Mungu na neno huwezi kutofautisha. Unataka kuumba dunia yako, unataka kuumba maisha yako, lazima uwe na neno, lazima uwe na neno, neno la Mungu. Na hilo neno sio kwamba tu uwe nalo ulikalili likae mfukoni. Hilo neno unalichukua linakaa moyoni, kabla lijabadilisha wengine, hilo neno likubadilishe wewe. Maana utakuta kila anamwambia acha uzinzi, yeye mwenyewe mzinzi wa kwanza. Mwingine acha umbea, yeye mwenyewe mbea wa kwanza. Mwingine acha kuiba, yeye mwenyewe ndio mwizi wa kwanza. Kwa hiyo kabla hujapeleka kwa wengine neno, hilo neno ligeuze kwako. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga wa moto, ni moto ulao, moto ulao, moto ulao, upanga, upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu unafyeka huku, unafyeka na huku. Hata panapowili na mimi nalifyeka na vitu vyangu, na wewe nakufyeka. Na usiseme hili neno angekuwa nani fulani, angekuwa nani fulani. Hiyo neno kwa kuwa upo ni la kwako. Na ulichukue na ukaliishi na ukalitendee kazi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome Luka 1 sema nini?
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku za kutokea kwake kwa Israeli. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapokuwa na neno la Mungu, unakuwa rohoni, unakuwa uko na nguvu, unakuwa uko na power, unakuwa uko na mamlaka. Asubuhi tumefundishwa, nimekuta mtumishi na nimefika katikati, anasema haki. Ili uwe na haki lazima ujue neno la Mungu, kwa sababu kuna haki za watu zimeandikwa katika maisha yetu. Mungu ametupa haki, tuko hapa, tuko kwenye Biblia, lakini kwa sababu ya kuto kujua haki zetu kama wana wa Mungu, ndio maana shetani anatutesa, ndio maana shetani anatuonea, kwa sababu hatujui haki ya Mungu juu ya maisha yetu, hatujui kile ambacho kimeandikwa juu ya maisha yetu, hatujui kile ambacho ahadi za Mungu ambazo amesema kutuhusu juu ya maisha yetu, kwa sababu hatuliishi neno, tunalikariri neno. Kujua neno ni jambo lingine, kutendea kazi ni jambo lingine. Lazima kuna vitu viwili katika kufanya start with nothing with finishing everything. Mjue Mungu ambaye anakufanikisha, alafu pili jua utendaji wake. Cha kwanza mjue, alafu pili jua tabia zake. Kwa mfano, binti amini kwa kaka ndio anaanzaga kwa approach wa dada. Mdada, mkaka unataka kuoa mdada, umemuona, umempenda, lazima utaanza kuwa karibu naye, utaanza kumfuatilia, utaanza kujua wazazi wake ni wapi, wale wanaishi wapi, wametokaje, anaishije, ametoka. Unaanza kuwa karibu naye, unaanza kuchukua namba yake ya simu, mnawasiliana mchana, asubuhi, jioni, umekula, sijala. Na kwa wengine ndio hivyo, anamwambia ajala, kumbe ashakula. Wewe nikinywa maji na kula kwenye glasi, wewe kakiuka nini mimi kwenye glasi wapi na wapi? Si uongo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ule ukaribu ambao unakuwa karibu na mchumba wako ambaye unataka kumuoa, ndipo ambapo ule ukaribu Mungu anataka uwe pamoja na yeye. Unaanza kumchunguza, Mungu ni nani? Mungu ametoka wapi? Tabia zake ni zipi? Anapenda nini? Hapendi nini? Anataka ufanye nini? Kwa majira gani? Huyu Mungu ni nani? Wakati mwingine huwa anakaa na tafakari, utakuta nimelala kitandani, naanza kumwambia hivi, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe, hebu niambie wewe ambaye anasema eti kuna siku nikasoma katika Zaburi anasema mawingu ni mavumbi ya miguu yake. Nikamwambia hivi, wewe Mungu, hebu chungulia, wewe chungulia huko, chungulia sasa hivi. Eti haya mavumbi yote, haya mawingu yaliyo ni mavumbi ya miguu ya Mungu. Hivi kweli inaingia akilini? Kweli nikaanza kutafakari, hivi Mungu ni wa namna gani? Wewe Mungu uko vipi? Kama haya mawingu tu ni mavumbi ya miguu yako, hii tu ni anga la Tanzania, tena ni Dar es Salaam. Ina maana ni dunia yote. Kwa hiyo hata kumtafakari Mungu kwa ukuu wake na mapana yake na yaani nikaanza kumfikiria Mungu mpaka ikafika wakati akaniambia, wewe tulia hapo. Maana huwezi kunichunguza. Nilipo niko, nilikuwepo nipo, nitakayekuja, yote vitapita, lakini mimi nipo. Cha kufanya sasa wewe niabudu, cha kufanya wewe niabudu, cha kufanya wewe niabudu. Ndio maana wakati wote niwe barabarani, niwe chooni, niwe jikoni, sioni haya. Wakati mwingine napika, nazima jiko, ikiwa roho sifa na kuabudu amekuja, na inama pale jikoni, na waambia unastahili, hata wanipa nguvu na uweza wa kupika hichi chakula. Kuna siku nimeenda pale stendi moja inaitwa Makumbusho. Makumbusho, nilikuwa naelekea huko Oysterbay. Niliposhuka tu pale Makumbusho, nikakuta roho ya sifa na kuabudu ya kuabudu. Nikasema Mungu nafanyaje? Niende chooni kuna harufu. Niende wapi kwenye maduka ya wapi? Niende wapi? Nikakuta tu kuna daladala na huku daladala watu wanapita. Mimi sijali wanapita. Ila nikaangalia tu kapochi kangu nikakaweka hapa mbele, nikapiga magoti, nikamwambia Bwana, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, Yeye ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Yeye ni Mungu. Yeye ni Baba. Lazima uwekeze muda wako katika kumjua Mungu. Kama unataka kuanza bila kitu kamaliza na kila kitu, lazima uwekeze muda wako mwingi katika kumjua Mungu. Uwekeze katika neno, na hilo neno uliishi, na hilo neno ulijue, na hilo neno likufungue wewe. Anasema katika Yeremia 1:12, anasema maana nalitazama neno langu nikapate kulitimiza. Biblia inasema neno la Bwana likanijia kusema kutoka kwa Mungu. Sasa wewe neno la Bwana litakujiaje wakati hata Biblia ushiki usome? Wengine tukitoka pale tukikunguta mavumbi tunaifunika, basi tunaona Jumapili inayofuata. Kama vile unavyokula asubuhi, unakula mchana, unakula jioni, unakula zile snacks, unapata korosho, unapata karanga. Nasema sasa hivi hata kwenye smartphone, sasa hivi yuko smart hata za 50,000, katafute download Biblia, acha kudownload vitu visivyokuhusu. Ngoja nigeukie huku. Kwenye Biblia imejaza vitu ambavyo vinakupotezea muda. Mtoto wa Mungu, kuna siku nimepita barabarani nakuta watu siku hizi wameweka vibanda vile vya kuonyesha movie. Utasikia kampiga kama makaburi. Anaongeza yeye kapiga kama. Sasa Fatuma ndio anafuata. Sasa sijui nini. Yule anatafsiri, yule anaongea Kiswahili, Kiingereza, yule anatafsiri. Wadada wamejazana kwenye hiyo eti wana download movie wanaweka kwenye simu sio za 1000. Naongea movie za 2000. Anafuatilia simulizi kuanzia ya kwanza mpaka ya 80. Nasema wewe uko pesa kusanya kanunua Biblia, achana na vitu vya kukupotezea muda. Acha kuongea, acha kuangalia movie zisizokuhusu. Hizo movie hazikusaidii chochote. Wapendwa, ungejua muda ambao tumebaki nao, alafu unachezea muda. Ungejua muda ambao tumebaki nao, alafu unachezea muda. Unaenda kuangalia movie, unaweka movie kwenye simu, unajaza za buku, za buku mbili.
Amina.
Hapo amina zinakuwa chache. Kuanzia leo unapolisikiliza neno ukapate kubadilisha. Maana ya kuliishi neno ni kwamba unaposikia neno la Mungu unalifanyia kazi. Kazi ni hii. Neno la Mungu linasema ukatoe movie kwenye simu, nenda ukitoka hapa leo utafute movie kwenye simu, weka vitu vya maana vinavyokuhusu. Acha kudownload movie za Kihindi. Wewe Wahindi wanakuhusu nini kwa Tanzania? Za Kijapani, Kikorea. Wewe download vile vinavyokuhusu wewe. Fanya vile ambavyo vitakuongezea faida. Nimesikia binti anaimba hapa, sio kwa anaimba vizuri. Mimi ni mwimbaji napenda sana kuimba. Anaimba, Mungu abariki. Na nimesikia wengine wanaitikia vizuri. Sasa kama huyu mwimbaji anaenda kudownload vitu ambavyo vitamuonyesha kwamba anatakiwa aimbaje, sijui apindaje pindaje, maana kuna kupinda, kuna kupanda. Hapo kuna vile masharti, wanakulaje, wanavaaje, wanatembeaje. Kwa hiyo muda mwingi utakuwa unajifunza kwa kile ambacho umewekeza na Mungu ndani yako. Acha kupoteza muda. Rumi 10:17 anasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Kristo. Leo imani yako ikajengwa katika jina la Yesu. Leo ukaanze kufanya kitu na ukapata kumaliza na vitu katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma katika Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni maarifa tu ambayo yanatukosesha tusijue kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Tunashindwa kuomba dunia yetu. Start with nothing, finishing with everything. Anza bila kitu, unamaliza na kila kitu siku ya leo. Uko tayari kupokea? Uko tayari kupokea? Uko tayari kupokea? Piga vigelegele na makofi wewe. Haleluya.
Nikaandika hivi, nimekwambia hivi mimi nachanganya Kiingereza na Kiswahili. Ngoja kwanza nikupe ushuhuda wangu. Mimi unajua unasema tusome Paulo. Paulo alipita, alikuwa baada ya kuwa kwanza alikuwa anaitwa Sauli. Baada ya Sauli akakutana na Bwana, Bwana akabadilisha. Sasa yale ya Sauli yameshapita na akaja kuwa Paulo. Sasa tunatoa ushuhuda wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka mara ya kwanza, start with nothing, finishing with everything. Nakumbuka mara ya kwanza mimi nilikuwa naishi mkoani. Huko kuna sehemu moja kunaitwa Makambako. Kwanza Mungu akubariki baba mchungaji, leo mmeniambia mna miaka 20, mwakani mnafikisha miaka 25 ya ndoa. Yaani mimi lazima nije nipande mbegu. Nitake nisitake nitapanda mbegu. Nitapanda mimi siri yangu. Lakini nataka huo upako 25 years. Yesu wangu. Mungu awabariki sana. Lakini bado mnaonekana bado 25. Mimi nikajua na miaka 3, sijui 7. 25. Nimeshangaa sana. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati niko kule, niko kadogodogo na Mungu. Katoto toka darasa la kwanza, kama miaka kama mitano, sita. Nikaanza kukaa na wenzangu tunacheza. Tunacheza pale mchezo mmoja unaitwa rede, rede, rede. Sasa baada ya wakati tunafanya mapumziko na wakusanya vile vitoki. Naambia hivi nyie mnajua mimi ni mtu mkubwa sana. Basi wanacheka, wanacheka. Hey, huyu naye nenda zako. Umeshaanza. Basi nabaki niko hivi. Tunacheza, tunacheza, baadaye tena naambia hivi nyie mnajua mimi nitakuja kwenda kuishi Dar es Salaam. Maana Dar es Salaam kipindi hicho ilikuwa ni Ulaya. Sio kipindi hicho, hata sasa hivi uongo uongo. Jamani, uongo uongo. Hivi wangapi wenzangu na mimi hapa tumekuja kwa miujiza, mikono juu. Usifiche kwa miujiza. Wengine mnaficha. Kuna wengine wamezaliwa hapa, kuna wengine kuja hapa ilikuwa ni issue. Mpaka shangazi, mama mkubwa, sijui ni tena kwambia naenda kukusomesha, kumbe naenda kufanya house girl au house boy. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati nazungumza namna hiyo nikamwambia, hivi mimi unajua mimi nitakwenda kuja kwenda Dar es Salaam. Niko kadogo. Wakawa wanacheka wanacheka. Niko darasa la kwanza. Nikamaliza la pili, la tatu, la tano, la sita, la saba. Bado nikawa naishi na ile ndoto. Bado nikawa natamka jambo. Japokuwa wakati huo nilikuwa sijamjua Mungu kama anavyomjua sasa hivi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe nikawa nimejikuta najitamkia, najiumbia mwenyewe pasipo kujua. Bwana asifiwe. Kuna maneno mengine unajiumbia wewe mwenyewe pasipo kujua. Kama binti ukasema mimi sitaolewa na hutaolewa. Ukisema kwamba mimi sitafanikiwa, hutafanikiwa. Maana Biblia inasema uzima na mauti upo katika uwezo wa, na wale wapendao watakula. Hello. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kukatisha hadithi hiyo, baada ya kumaliza la saba nikawa nimekuja Dar es Salaam. Sasa nashangaa mimi nimaliza la saba 2001. Alafu mwanangu hapa ananiambia eti ameolewa 2002. Kwa hiyo mwanangu anaolewa, mimi niko darasa la sita. Nimemwambia Mungu kwa kweli nataka mimi nije nipande mbegu. Nataka nije nipande mbegu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nikasema you don't need more talents or gift or anointing from God to succeed in life. God has already put that in you. Huhitaji kitu chochote, huhitaji talents, kipaji, zawadi, mafuta ili kufanikisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Tayari Mungu ameshaweka mafuta na uwezo huo ndani yako. Shida hatujijui kwa sababu hatujui neno, na neno lenyewe hatujui limeandikwa wapi kwa sababu ni wavivu wa kusoma. Lakini wakati mwingine si wavivu wa kusoma, wakati mwingine ni uonevu wa juu. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Efeso 1:17, Paulo alikuwa anawaambia wa kanisa la Waefeso kwamba namuomba Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, ili macho yenu ya moyo yapate kutiwa nuru, mkapate kutiwa mwito na tumaini. Wakati mwingine shetani anakuwa amepiga watu ufahamu, Lord, open my eyes. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Hapa nafanya mazoezi ya Kiingereza hivi unavyoona ninavyoongea. Usiseme naye yule mhubiri leo. Nafanya, anasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Adama, wewe unaona nini? Wewe unaona Tanzania, unaona mipaka ya Tanzania. Wewe unaona tu au Dodoma, au unaona nje hapo. Vile ambavyo wewe unaona ndivyo ambavyo Mungu atakupeleka.
Amina.
Vile unaona, akamwambia Ibrahimu, tazama unaona nini? Akamwambia baba, nikasema pale mwisho ulipoona ndipo utakapokupeleka. Kwa hiyo kile unachoona ndicho mwisho wako hapo, lakini nimekataa, nimesema hivi, kama Bwana alinitoa kule mkoani akanileta Dar es Salaam, nasema nikatoka Dar es Salaam nikaenda mataifa, nikapita, nikakanyaga, nikazunguka kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Uzima na mauti upo katika uwezo wa kinywa chako, na wale waupendao watakula matunda yake. Sasa wewe unapenda nini? Unataka kula matunda gani? Ni ugonjwa wewe umezidi. Mimi naona sijui kama nitavuka. Hautavuka, tutakuzika na matanga tutaanua na injili itaendelea. Lakini kama Bwana ishivyo, mwambie Baba, sitakufa bali nitaishi. Hata kama umeniandikia kufa, neno lako linasema katika Zaburi 118 mstari wa 17, I shall not die but I live.
Amina.
Soma waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa pili sura ya 27. Aliyepata tusome haraka.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Ya sura ya pili 27.
27:2 au 2
2:27.
Tasoma waraka wa kwanza wa Yohana 2:27, neno la Mungu linasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanayowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Hapa tayari mafuta yako ndani yetu ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatuhitaji mafundisho zaidi, hatuhitaji vitu vingine zaidi, kwa sababu yeye anayetufundisha, yaani inamaanisha kwamba mafundisho, kwamba utakuta wengine wanaenda kutafuta huko sijui nini wapate nini. Yule anayekufundisha na kukuelekeza tayari yuko ndani yako, ambaye ni Roho Mtakatifu. Yale mafuta tayari yanayokufundisha kwamba yanakufundisha nini. Kuna saa unataka kufanya jambo, unasikia karoka na gusa, nisiende. Unataka kupanda gari, wengine wanaita ni machale. Hayo sio machale, ni yale mafuta ambayo yako ndani yako ambayo tayari Bwana alishakupatia, yatakufundisha, yatakuongoza. Ukisoma katika Zaburi ya 32 mstari wa 8, anasema nitakufundisha, nitakuongoza njia utakayoiendea, jicho langu litakutazama. Do you see how much anointing is already in you? You don't need more than that, do you? What you need is to accept what God says. You are and have. It is not about you. It is all about your self-perception in relation to what God says. Usijiulize ulize maswali. Usitafute tafute vitu zaidi hapo. Wewe amini kile ambacho tayari Bwana ameshakuambia juu ya maisha yako, na ukapate kukikubali hicho, na ukapate kukiamini hicho, na ukapate kutembea katika hicho. Bwana amesema kwamba wewe sio kichwa na wewe ni mkia, na watoto wako hawatakuwa mkia, watoto wako ni vichwa. Kwa nini unatoka hapo, ukitoka nje hapa unasema hili neno la kweli kweli, hivi neno, hivi neno? Bwana ameshasema kwamba wewe sio mkia, wewe ni kichwa. Lipokee lile neno, litamke, tembea nalo, litakuja kuzaa matunda na utatoka na kila kitu.
Hello? Mtu akikwambia wewe nakuona sasa hivi, yeye anakuambia neno negative, unaligeuza pale pale. Usisubirie, neno linaumba.
Amina.
Biblia inasema katika Zaburi ya 33, 33, 32, anasema mbingu na nchi zilifanyika kwa neno la Bwana. Mstari wa 9 anasema alisema ikawa, aliamuru ikasimama. Kwa hiyo mtu anapoongea negative na wewe, mwambie no, siko hivi bali niko hivi, watoto wangu wako hivi, wako hivi, sitakwenda hivi, nitaenda hivi kama vile Bwana anavyotaka. Unaumba dunia yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usijiulize maswali, inakuwaje? Nafanyaje? Nitapitaje? Nitaendaje? Soma na mimi katika kitabu cha Wafilipi 4:13. Fungua na mimi katika kitabu cha Wafilipi 4:13. Kabla tujafika, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nani? Yesu. Nani? Roho Mtakatifu. Kwamba neno lake linasemaje? Kwamba utapopita katika maji mengi, hayo maji hayatakugharikisha. Wewe haijalishi sasa hivi napita katika changamoto ipi, haijalishi napita katika msukosuko ipi, lakini neno la Bwana linasema nijapopita katika maji mengi hayatanigharikisha. Haijalishi leo nimelala na njaa, lakini najua kesho nitakuwa na chakula tele, kwa sababu njaa ya siku moja hainifanyi nikaachana na Bwana. Njaa ya siku moja binti isikufanye ukatembea na mume wa mtu. Njaa ya siku moja binti isifanye mwanaume akakwambia tunadeti. Mwambie hapa hatudeti, tunadeti siku ile tulishatoka kwenye harusi tunadeti honeymoon. Kwa hiyo mwambie hapa maisha yangu haifunguliwi, maisha yangu inafungwa mpaka siku ya harusi.
Amen.
Wanaume siku hizi, lakini hapa wapo huko, hii nyumba wapo, hapa ni watakatifu. Piga makofi kwa ajili ya wanaume wa nyumba hii. Wanaume wa huko nje, hata makanisani sasa hivi wanakwambia wewe, mimi nitaamini vipi? Wewe uamini vipi? Kwani vipi?
Amina.
Anakwambia ili nikuoe nataka kwanza tukachunguze. Ukachunguze nini? Mwambie kwenda zako, wewe sio muuaji, wewe ni mharibifu. Bwana atakuletea wa kwako aliye mkamilifu, na wa kwako hatakusumbua, wala hatataka kukusumbua, wa kwako atataka ile package mpya iliyokuwa imefungwa kwenye bahasha.
Amen.
Achana na wanaume wanaokubabaisha. Sikiliza nikwambie. Ukisoma katika Zaburi anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, ya kutisha, ya kupendeza kama nini. Mungu akikwambia mzuri, wewe ni mzuri bwana. Acha wengine eti akwambia wewe ni mzuri. Wewe nenda kajiangalia kwenye kioo, mwambie neno linasemaje? Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha na ya kupendeza. Mimi ni wa tofauti, hakuna mwingine. Unageuka, perfume yako pipi, pochi yako wewe. Kwa hiyo unapita barabarani, neno lako liko hapo kwamba mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Maana dunia nzima hakuna kufanana kama nilivyo hapa, tunafanana kweli hapa? Hatufanani. Maana Bwana amekuumba kivyako, ameniumba kivyangu. Hata kama unamjua pia mimi amenipa wa Pepsi sawa. Vile vile wa Pepsi pia ameniona wa ajabu wa kutisha na kupendeza. Hata kama ni kifupi kama kimbilikimo ni sawa, yeye imempendeza. Hata kama ni mrefu kama kule sawa, useme yule naye mfupi, sio kazi yako, ule ni utukufu wake. Na wewe uliokuwa mfupi usijidharau, ukasema wananiona mfupi, Unaenda na punda, watu wanasema hawa kweli akili hawana. Yaani anamwacha punda, anaenda hapo yeye anatembea kwa mguu. Haya basi unasema sawa, ukachukua mke wako, mke wangu panda kwenye punda, mimi niko kokoto. Watu wanaona siku hizi ameshampa ile nini, mimi sitaji, unajua. Haya, baadaye tena mkapanda wote, mke wake na huyo mume. Oh, ona watu hawana huruma wanapobebesha punda mizigo. Baadaye tena nasema hivi watu ni watu, watu utawapendeza, wewe pendeze Mungu, wewe kile Mungu anataka ufanye ndicho fanya. Kile neno kinasema ndicho fanya.
Amina. Amina.
Start with nothing, finishing with everything today. Yaani wewe ukiamini package ya kwako. Kwa hiyo inategemea wewe ni wa kilo 1, wa kilo 2, hapa mpaka kuna kilo 100 leo nimeziona ziko hapa. Hapo malaika ameshazifunga tayari. Ziko kwenye ule upepo mwekundu. Kwa hiyo baba kuwa tayari na moyo wako, amwambie Baba napokea. Maana imani ni wao ni mambo yatarajiwayo bayana na mambo yasiyo. Mimi naongeaga vitu mpaka unajua nanitega. Yaani naongeaga mambo makubwa makubwa makubwa. Nasema hivi kama Mungu akusema, Biblia inasema katika Zaburi kwamba alisema ikawa, aliamuru ikasimama. Alisema bahari ile ikawepo. Akasema miti ile ikawepo, wanyama wakawepo, mimea ikawepo, mabonde na milima ikawepo. Baba alisema. Kwa hiyo Baba kama alisema na mimi nasema. Zaburi ya 82 mstari wa 6 anasema nimesema, 82 mstari wa 6 Zaburi anasema nimesema mimi ndimi na mwana waliye. Sasa kama mimi ni miungu na yeye ni Mungu, kama aliumba na mimi naumba. Sasa kama wewe uumbi unasubiri nini? Mwambie jirani yako, umba maisha yako. Kwa haijalishi kwamba wazazi wako walitumia nini, wengine wamelelewa na mashangazi na mabibi na mababu, walisema huyu mtoto nenda zako utasonga. Mwambie kuanzia leo mimi nitasonga, kuanzia leo mimi nitavuka, kuanzia leo mimi nitatawala, kuanzia leo mimi nitaongoza, kuanzia leo mimi nitamiliki, kuanzia leo hili jambo katika ukoo wetu ni mwisho. Muda wangu umebaki mchache, nimepewa dakika 10. Nataka tukaombe Mungu, lakini tunaomba kupitia, nimesema mwanzo kwamba maombi ni si kwenda kulalamika kwa Mungu, ni kumkumbusha Mungu kwa habari ya kile alichokisema ama alichokiahidi juu ya maisha yako. Sasa katika maisha yako siku ya leo, sijajua uliamini una shida gani. Kila mmoja ana shida hapa, hata mimi tena, mimi tusikute ndio nyingi kuliko wote, lakini katika zile shida Mungu kuna ahadi ameweka huko. Sasa leo nataka tukamkumbushe. Sisemi kwamba siku zote amkumbushe, lakini leo kwa sababu kuna zawadi special. Mwambie jirani yako kuna zawadi special. Mwambie jirani yako umefunguliwa macho, umeona hiyo zawadi hapo au unashangaa? Kuna zawadi hapo umeziona zimejipanga. Tayari ameshika amekamata. Nasema ukilikamata hilo neno limekuwa na limekuwa la kwako. Kwa sababu imani hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa kuamini. Kuamini maana yake unaamini kile Mungu alichosema ama kile ambacho mtumishi wake amesema kupitia neno lake. Unaona kitu chako nyuma ya hii mimbari kabla hujakiona hapo. Kwa sababu hapa panakuwa pamezibwa. Kama ni gari lako unaliona huko, kama ni mume wako yuko huko, kama ni mtoto huko, kama ni nini chote yuko huko. Unachokihitaji kiko huko. Kinachotakikana ni imani yako kuja kuichukua na kuipeleka ikapate kuwa yako. Yesu akasema, kwa imani yako nenda umepona. Kwa hiyo kama imani yako ni ndogo, yule bwana akamwambia, Bwana ninaamini, lakini nisaidie kuto.
Kuamini kwangu.
Baba, ni kweli naamini hili jambo, lakini mashaka. Kuna sema bwana, unaamini afu uamini, unaamini afu uamini. Hivi amesema atafanya. Unajua Mungu tumewekaga mipaka. Hii ya Mungu hili anafanya, hili anafanya, hili anafanya, lakini hili hafanyi. Nani kakwambia?
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Yakobo 3 mstari wa 6 tunaenda kumalizia. Yakobo 3 mstari wa 6. Pointi yetu ya mwisho kwenye kichwa chetu kikubwa kinasema believe it, speak it and possess it. Amini hicho, ongea hicho na kimiliki hicho, ama kichukue. Bwana asifiwe sana. Yakobo 3:6. Yakobo 3:6 Biblia inasema, Bwana asifiwe. Hapa nilikuwa nataka uone kazi ya ulimi, kazi ya ulimi. Ulimi huo kiungo ambacho ni kidogo sana katika mwili wa binadamu. Lakini huu ulimi, Biblia inasema unaweza kuwasha moto. Ndio unao, yani jehanamu ndio inasababisha ulimi uwashe moto. Nimetoka kumsikia mchungaji hapa anasema kwa habari, nimekuta anafundisha lile somo asubuhi kuhusiana na kile kiungo kinachoitwa ulimi. Bwana asifiwe. Sasa hapa nataka niweke kwa namna hii kwamba huu ulimi wako kuanzia leo, mwambie jirani yako kuanzia leo. Ila simaanishi hapa, ni kwa sababu mimi siishi hapa. Bwana asifiwe. Namaanisha huko kwa sababu tunajifunza. Kama ulikuwa unawasema watu, kama ulikuwa unasema mambo ya watu, kuanzia leo mwambie Baba nisaidie, naomba kupitia huu ulimi wangu nikapate kuumba maisha yangu, nikapate kuumba dunia yangu. Nakwambia hivi, Biblia ukisoma katika Yakobo anasema mtu aliyepungukiwa na hekima na aombe hekima kwa Mungu, naye atafanya nini? Atapewa. Omba hekima namna ya kutumia kinywa chako. Mwambie Baba, kuanzia leo hiki kinywa nakiomba ukifanye kuwa upanga kwa ajili ya maisha yangu. Ninabariki maisha yangu, ninabariki watoto wangu, ninabariki huduma yangu, ninabariki biashara yangu kulingana na neno la Mungu. Unatamka kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo kazi yako sasa inakuwa ni unasoma neno la Mungu, japokuwa kusoma neno la Mungu sio kazi ndogo. Ukipewa gazeti na notes, vitabu vingine, gerezani wanafahamu walivyokuwa gerezani, wanasoma notes wanamaliza zote. Soma Biblia dakika ngapi tu usingizi huo, kwa sababu shetani anajua ukijua kweli ikikuweka huru tayari umemwacha. Na kweli wapendwa, tunataka heshima, tunataka maarifa, tunataka kuwa watu wakuu. Ni kujua neno, neno linasemaje, na hilo neno kulichukua. Na hapa tumesema believe it, speak it and possess it. Liishi, liamini na ulikamate. Ni ya kwangu, wewe unaona roho inataka kutoka, baba sitakufa bali nitaishi. Hizi mfumo matunda kwa Mungu. Baba sitakufa bali nitaishi. Baba sitakufa nitaishi. Nije nisimulie matendo makuu ya Mungu. Na hiyo unaona roho inatoka. Baadaye ukikazana neno, neno linakuja linabadilisha. Unashangaa kijasho chembamba hicho umekuwa mzima. Kwa sababu neno la Mungu ni moto. Waebrania 4:12. Neno la Mungu ni moto. Ili neno ni moto, wapendwa. Wapendwa, nikiwa namalizia, dakika zangu zimeisha, kasoro dakika 4. Sisi ni watu wa hatari sana. Sisi ambao tumembeba Kristo, hujui tu. Wakati mimi sijamjua Bwana kiasi nilichomjua, sisemi nimemjua sana, kwa kiasi cha ambacho na bado namtafuta, bado namjua, natamani nimjue Baba, sijamjua bado. Nikawa nahangaika na mafanikio. Si vibaya kuhangaika na mafanikio. Nikamwambia Baba, niambie maana ya mafanikio. Akasema, mwanangu, mafanikio ni kwamba unijue mimi, ujue njia zangu, ujue haki yangu, ndipo utakapofanikiwa. Kwa sababu watu kufanikiwa wanajua ni magari, wanajua ni majumba, wanajua ni utajiri. Kuna utajiri wa aina tatu. Kuna utajiri unaitwa rich, kuna utajiri unaitwa prosper, kuna utajiri unaitwa wealth. Sasa wengi wako kwenye rich, hapa kwenye prosper na wealth bado ni wachache sana. Lakini ukilijua neno la Mungu anakupa wealth, kwa sababu wealth ni ile kama ya Ibrahim. Naomba mpenzi wangu ufanikiwe katika mambo na afya yako kama vile roho yako. Kwa hiyo unakuwa umetajirika rohoni, Nini? Umetajirika huku, huku una mang'ombe, huku na sasa unakuta mwingine tajiri lakini kila siku chini anaenda kutibiwa. Kila siku India, moyo, bandama, figo, sijui nini, mgongo. Unakuta utajiri wako wote unapeleka kwenye, unapelekea huko wale madaktari. Wewe bado hujatajirika. Utajiri ni kwamba umetajirika wewe. Kila uko vizuri kwa hata ikirushwa nini hapa huko fiti, huko fiti, nasema dunia haki iko hapa, ngao ya imani iko hapa. Miguu ikatoroa saka, umevaa chepeo ya wokovu, maana ni neno la Mungu liko hapa, bali wewe ni tajiri. Ukija kiafya tayari wewe ni strong. Juzi nilikuwa nasikia kama kuna kitu kinatembea tembea huku nikasema wewe sikiliza. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kule ulikotoka na kurudisha kwa jina la Yesu kwenda likaenda. Katika jina la Yesu. Nasema ukiona vitu vinakuja ukivitazamia vitakuzoea na vitakaa hapo. Na jirani anakuja mgeni anagonga hodi karibu. Ukiona jirani haelewi anakaa sebuleni, anaingia anasogea sogea mpaka chumbani, akiingia chumbani wewe hatoki. Nasema kabla hujaingia sebuleni ninakukagua ni kwa namna gani, ninakusafisha. Mtu akasema na vidonda vya tumbo sijui nini, nikamwambia wewe unazungumza nini? Kwa kupigwa kwake sisi tunapona. Sasa sisi tunajivunia nini? Tuna tofauti gani kati ya sisi na wao? Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Sikiliza vidonda vya tumbo na masikio na masikio. Mimi ndio kwanza bado hata 15 kavu sijaingia na na mpango wa kuingia. Sasa sikiliza, ulikokuja ile njia uliyokuja nayo hiyo njia ndio utakayorudia. Urudi kwa hao waliokutuma. Ulikuja kwa njia moja imeandikwa, kwa njia saba Bwana atakutawanya. Alipo Bwana yote. Unaweza ukasimama kwa miguu. Simama kwa miguu yako pale ulipo, mwambie Baba nakushukuru kwa siku ya leo. Baba usema, umesema nami Bwana, umeniwezesha Bwana, umenipa majibu, umenipa faraja, umenipa tumaini lile ambalo nimekuwa nimekuomba Baba, nimekuomba kwa miaka mingi, lakini umelituma neno lako leo. Mwambie Baba, nyosha mikono yako huku nyimbo ya kuabudu kwa mbali, biti la kuabudu likitupitia kwa mbali. Mwambie Baba nakushukuru, mwambie Baba nakutukuza kwa sababu ya kile ambacho umekifanya katika maisha yangu. Mwambie Baba nakuamini, mwambie Baba nakutumainia, mwambie Baba nakutumainia wewe, sina Mungu mwingine ila ni wewe. Roho Mtakatifu, Bwana ukasema katika neno lako, maana si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno. Asante Baba kwa ajili ya neno ulilotuma kupitia kinywa changu. Baba, najua hilo neno halijaja kwangu tu peke yangu, wala si kwa wale tu ambao umelituma. Umelituma kwa watu wote, hata kwangu pia limenifyeka, hata kwangu pia limenirekebisha. Maana neno lako linakuja litutoe katika maangamizo. Baba, yamkini kuna maangamizo tayari, ilikuwa tuangamie. Baba, najua leo kwa rehema zako, rehema zako ambazo hazikomi, lile neno ambalo umeliachilia Baba, asante kwa sababu ya neno ambalo umelituma siku ya leo. Asante Baba kwa sababu umesema ulitazama neno ukapate kulitimiza. Baba, tazama neno lako ambalo linasema wewe ni Mungu ambaye hauko mbali, ni Mungu ambaye uko karibu. Yeremia 23:23. Asante kwa sababu uko hapa, asante kwa sababu uko hapa, asante kwa sababu jicho lako linatutazama, maana unaonyesha wema na wote waovu. Baba, watoto wako tuko hapa, ukatunyeshe leo, ukatunyeshe leo, popote pale palipokuwa na ukame, popote palikuwa na ukame, Baba ukanyeshe, Baba ukanyeshe, maana wewe ndio ulifanya mvua, maana wewe ndio ulifanya masika, ulifanya kiangazi, yote ni kazi ya mikono yako Baba. Siku ya leo wacha ukanyeshe mvua, wacha ukanyeshe mvua palipokuwa na ukame, palipokuwa na ukame, wacha ukanyeshe.
Wacha ukanyeshe mvua. Riposakatarabo. Riposaka. Nataka uombe kwa sauti vile ambavyo utakavyoamini. Umesema kuna zawadi ziko hapa, vile utakavyoomba ukirudi nyumbani utaona vile Bwana anakwenda kukutendea. Kuna kitu Bwana anaenda kufanya katika maisha yako. Ulikisubiria muda mrefu, ulikitarajia muda mrefu, utaenda kuona mwangaza wa kufanya, utaenda kuona mwangaza wa kufanya. Maana Bwana analituma neno lake. Amesema katika neno lake katika Zaburi 119 mstari wa 105, neno la Bwana ni taa, neno lako ni taa ya miguu yangu, tena ni mwangaza wa njia zangu. Ilebosakatana. Kuna njia ulikuwa huelewi, kuna njia ulikuwa unaenda nayo hujui ufanye nini, hujui upite kushoto wala kulia, lakini leo kwa kuwa umelisikia neno la Bwana utaenda kuona njia, utaenda kuona njia, njia iliyo sahihi kulitenda hilo jambo, njia iliyo sahihi kulifanya hilo jambo. Utaenda kuona njia, utaenda kuona njia. Maana amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yeye ndiye njia, tunapita juu yake. Ndipo saka usinyamaze kimya hivyo, usinyamaze huko kimya. Kuna mateso ulikuwa unapitia, kuna msiba ulikuwa unalia. Yule mwanamke akasema, kuanzia leo nimeamuru moyoni mwangu, akipita tu Yesu, nikiligusa lile pindo, msiba wangu umekoma, msiba wangu umekoma. Kuna msiba ulikuwa unalia, nasema leo umekoma, nasema leo umekoma, huo msiba umekoma kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Yesu. Kwa roho saka imeandikwa, mimi ni miungu, mimi ni miungu, nami natamka, nami natangaza, nami natabiri, huo msiba umekoma, huo msiba umekoma, huo msiba umekoma. Hayo mateso yameisha, hayo mateso yameisha, uonevu umeisha, uonevu umeisha. Hey, sasa ni boss. Nikota ni boss. Naona Mungu kuna mtu anampeleka viwango vingine. Mungu anakupeleka viwango vingine. Mungu anakupeleka viwango vingine. Yesu Mungu anakupeleka viwango vingine. Wewe waseke pelelebosa. Ndipo sekelelebosa. Amesema mimi ni Bwana wa haki yako. Ndipo sekelelebosa. Usiogope. Ee Yakobo, usiogope. Nimekushika kwa mkono wako kuume wake. Nikikwambia usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Usiogope, usiogope. Pita hapo, usiogope. Nenda hapo, usiogope. Nenda kapigane nao, usiogope. Ndipo saka Daudi akasema, je, Baba niwapatie ama nisiwapatie? Akasema wapatie, maana utawapata, maana wako mikononi mwako, nimewatia mikononi mwako. Yeboshetelelo. Roho Mtakatifu wewe ni Bwana. Roho Mtakatifu wewe ni Mungu. Wewe ni mwaminifu. Shetani lipo sana mama. Niko shetani lipo sana. Niko shetani lipo sana. Roho Mtakatifu pita upendo. Pita sasa kwenye tumbo yule mama. Pita kwenye ndoa yule mama. Pita kwenye mahusiano yule baba. Pita mama, pita mwenyewe. Wewe ndio unawaponya. Wewe ndio unawagusa. Wewe ndio unawagusa. Maana si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho wako. Bali ni kwa Roho wako. Roho Mtakatifu nakuita sasa. Tenda miujiza. Tenda Roho Mtakatifu. Simama Baba. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Kuna mtu ulitamkiwa mambo na wazazi wako, ulitamkiwa mambo na bibi yako na shangazi yako, ulitamkiwa mambo na walimu wako, wakakwambia wewe si chochote, wakakwambia wewe si lolote, wakakwambia wewe hutaenda popote. Lakini kuna mtu tu alikukosea ama ulimkosea, ama kwa sababu zake yeye mwenyewe alizoziona, akasema wewe tutaona kama utavuka. Kwa mamlaka niliyopewa jina la Yesu, ninafuta hayo maneno, ninafuta hayo maneno waliotamka kinyume na maisha yako, waliotamka kinyume na huduma yako, waliotamka kinyume na elimu yako, waliotamka kinyume na watoto wako, ninabatilisha leo, ninabatilisha leo, ninabatilisha leo kwa jina la Yesu. Imeandikwa, yule Kila vita ya huduma mnayopitia, kila vita ya huduma mnayopitia, vita ni ya Bwana. Msipigane nyie, Bwana atapigana mwenyewe. Tunarudisha mara saba, tunarudisha mara saba. Kila mipango yao haitafanikiwa, haitasimama. Walisema tutaona kama mtaendelea, walisema tutaona kama mtavuka. Kwa mamlaka niliyopewa jina la Yesu, ninabatilisha, ninatamka kwamba mtavuka. Natamka kabla mwaka huu kuisha, kuna kitu Bwana ataenda kutenda, kuna kitu Bwana ataenda kufanya katika hii huduma. Nimeona malaika wakishuka, nimeona malaika wanapanda, nimeona malaika wamekuja. Bwana anaenda kubadilisha upepo, Bwana anaenda kugeuza upepo, Bwana anaenda kugeuza upepo. Ile aibu ambayo wamekusudia, ile aibu aliyoweka chini, Bwana ameidhihirisha leo. Leo imedhihirishwa katika chuo, leo imedhihirishwa katika chuo. Repo saka tarabo, repo saka tarabo saka. Baba ulisema popote nipo wewe, najua ni wewe uko naye tena. Repo saka tarabo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, neno lako linasema repo saka tarabo saka, tunakusudia jambo nalo litatendeka, tunakusudia jambo nalo litafanyika. Sisi tumekusudia Baba, katika umoja, katika umoja, kama ulivyokuwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatamka maongezeko, ninatamka baraka katika jina la Bwana. Na ninatamka yoyote unayecheza na hii madhabahu kuanzia sasa hivi, unayecheza na hii madhabahu kuanzia muda huu, leposhetelebos, wacha Mungu akakufunue sasa, wacha Mungu akakufunue sasa, wacha Mungu akakuweke wazi, wacha Mungu akadhihirishe. Mungu akili shatalebosani Tamiliki mahali hapa, mtamiliki. Bwana amewapatia nini? Tamiliki eneo hili, tamiliki watu wote, tamiliki bendera yote. Bwana amewapatia nini? Haijalishi maneno yaliyotamkwa kinyume, haijalishi vita vilivyosimama, haijalishi kila mipango inayofanyika kinyume na mipango mingine ya uchumi, vita vingine Bwana anawapigana. Nasema Bwana atajidhihirisha tena. Watu watamjua Mungu kupitia nini? Watu watamtukuza Mungu kupitia nini? Utukufu utamrudia yeye. Na ninatamka kibali, natamka maongezeko, natamka maongezeko, natamka maongezeko. Reboseterebos ribosatani kerebosani sheterebos ribositiri eterebos sherebosani riboseterebos terebosaya maboko seterebos riboseterebos. Bwana anasema anachunguza viungo vya roho. Ni nani awezaye kumjua Roho? Ni nani awezaye kumjua Bwana? Anachunguza viungo vya roho, anachunguza viungo vya roho ili amlipe kila mmoja kwa kadri ya njia zake. Anachunguza moyo. Nasikia moyo, nasikia moyo wangu unaniuma, nasikia moyo wangu unaniuma, nasikia moyo wangu, nasikia moyo unaniuma, nasikia moyo. Baba, gusa moyo, nasikia moyo. Roho Mtakatifu, wewe ndio unatuponya, wewe ndio unatuponya. Nasikia moyo wangu unaniuma. Yehosepere shiri Yesu nakare shiri niko nasikia moyo, nasikia moyo. Mwambie Baba gusa moyo, Baba, umesema neno. Macho yako yapende mchana wa leo tunakupa moyo, tunakupa moyo wenye kama wewe. Tukifanya chochote tunafanya kwa moyo, sio kwa sababu ya kusukuma sukuma kwa moyo. Tunafanya kwa moyo, tunafanya kwa moyo. Hebu mwabudu Bwana, Nasikia kwamba wote tuje hapa mbele, tuje hapa mbele ya